Tukisalia na hayo, vikosi hivyo vya jeshi vimempa Rais Uhuru Kenyatta heshima za mwisho akiwa rais kabla ya kustaafu siku ya Jumanne wiki ijayo. Amiri Jeshi Mkuu aliagwa kwa mbwembwe na tamasha mbalimbali katika uwanja wa Ulinzi mtaani Langata hapa jijini Nairobi, kisha sherehe kutamatika katika makao makuu ya idara ya jeshi DOD.
Katika saluti ya kumuaga Rais Uhuru Kenyatta, msafara wa rais ulifululiza hadi makao makuu ya wanajeshi DOD, ambapo hafla ya kumpa kwaheri ilifanyika. Gari rasmi ambalo Uhuru Kenyatta amekuwa akilitumia akiwa rais likikokotwa kumtoa nje ya makao hayo kama ishara ya kumwonyesha heshima ya miaka wamekuwa pamoja, lakini kwa sasa hana ruhusa kikatiba baada ya hapa kulitumia gari hili.
Shangwe na vigelegele.
Awali, sherehe za mwisho kwa Rais Uhuru Kenyatta zilinoga, wanajeshi kutoka vitengo tofauti wakionyesha umaarufu wao katika kazi zao za ulinzi katika taifa la Kenya. Tamasha mbalimbali zilishuhudiwa kutoka nyimbo, densi pamoja na shahiri kutoka kwa wanafunzi wa shule za kijeshi.
Social activist apparently.
Ndege za wanajeshi zikiwa na jumbe za heri njema kwa Rais Uhuru Kenyatta. Wanasarakasi walipata fursa ya kumtumbuiza rais anayeondoka mamlakani kwa vichekesho, huku wakimpa heri zao njema kwa Rais Uhuru Kenyatta. Rais na familia yake walipokezwa zawadi mbalimbali kutoka kwa maafisa hao ambao wamemtumikia kwa miaka 10 sasa. Rais Kenyatta anatarajiwa kumkabidhi Rais mteule William Ruto vyombo vya utawala siku ya Jumanne wiki ijayo. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.